Washahida shahidun min ahliha, na alitoa ushahidi, kutoa ushahidi kumtolea Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam, watu wa nyumba ya Mama Zuleikha ndio ambao waliotoa ushahidi utakaomwacha huru Mtume Yusufu alayhi salatu wassalam. Na hivi hivi ndivyo ambavyo ametoa ushahidi dada yetu huyu, akiweka wazi kabisa na akisema tarehe 25 ya mwezi wa 12 sio kabisa tarehe aliozaliwa Nabiyullahi Isa au Yesu Kristo. Hebu msikilize kwanza, alafu kisha utanambia umejifunza nini hapa.
Ni kwa nini hatufai kusherehekea Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12? Wakristo wenzangu, mtaniwia radhi. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mstari wa kwanza mlango wake wa 26 inasema aje? Mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa kwenda mji wa Galilaya uliokuwa unajulikana kama Nazareti, akapeleka ujumbe kwa mwanamwali ambaye alikuwa bikira, alikuwa ameposwa na mtu aliyekuwa anajulikana kama Yusufu. Akampelekea ujumbe ya kwamba atashika mimba na Roho Mtakatifu na atajifungua mtoto wa kiume na atamuita Yesu. Mwezi wa sita ndiyo ujumbe ulipelekwa kwa mwanamwali Bikira Maria. So niambieni ni kwa nini tunafaa kusherehekea Krismasi mwezi wa 12 tarehe 25 ile hali ujumbe ulitumwa kwenda kwa Maria na Yusufu mwezi wa sita? Tunataka kumaanisha ya kwamba Yesu alizaliwa akiwa na miezi 6. Wakristo wenzangu, something is not adding up. Thank you.
Sikio la mwenye kusikia na sasa liwe limesikia vizuri kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii inaonyesha wazi kwa mujibu wa dada yetu huyu, anasema na Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril au Gabriel alete ujumbe maalum kwa mama Mariam. Wakati huo ameposwa na mtu anaitwa Yusufu, na wakati ujumbe huu unakuja, kwa maana mimba ya huyu ambaye ni Yesu Kristo au Nabii Isa imetunga kwa mujibu wa dada yetu huyu kwa maandiko ya Biblia mnamo mwezi wa sita.
Mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa kwenda mji wa Galilaya uliokuwa unajulikana kama Nazareti, akapeleka ujumbe kwa mwanamwali ambaye alikuwa bikira, alikuwa ameposwa na mtu aliyekuwa anajulikana kama Yusufu. Akampelekea ujumbe ya kwamba atashika mimba na Roho Mtakatifu na atajifungua mtoto wa kiume na atamuita Yesu.
Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, inawezekanaje mwezi wa 12 kuwakazaliwa Yesu?
Tunataka kumaanisha ya kwamba Yesu alizaliwa akiwa na miezi 6.
Unataka kutuambia Yesu Kristo kazaliwa premature, kwa maana kazaliwa hali ya kuwa ni njiti au kabichi katika mazingira kama haya? Hapa kuna changa la macho. Karibuni katika dini tukufu ya Kiislamu, huku ni mazuri kwa kwenda mbele biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.